Waswahili wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa burudani imehamia huku Moro Town, mji kasoro bahari, ambapo leo mabondia ambao watapanda ulingoni kesho Agasti 14 katika ukumbi wa F2 Florida hapa Morogoro wamepima uzito, huku tambo na vimbwanga vya mashabiki na wadau mbalimbali wa masumbwi ambao wamekusanyika hapa vikitawala. Lakini pia mabondia wamejitamba, kila mmoja akijinasibu kwa aina yake. Lakini pambano kuu kati ya Mohamed Jeilani na Kanda Kabongo, wao wametoana maneno juu ya sehemu ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kupima uzito, huku mashabiki kila mmoja akitaka kusikia, je, mwenzake anasema nini?
Najua Moro ni mkoa wa ndondi. Kesho nakuja kuitendea haki. Nilimpiga Jelani, nilimpiga Dar es Salaam. Kesho nakuja tena kumpiga hapa hapa mbele ya mashabiki yake.
Nako na mabakulu wangu nesina mbuli ya kulonga. Kwa hiyo chanilonga chinu chimoja. Wosi iluvi tute kwa pamoja kama havi vamzile tutende kazi moja. Kwa hiyo nahakikisha kwa msaada wenu, kwa umoja wenu, kesho tuje kwa wingi. Kazi tunaitekeleza kama mlioniagiza wana wa Morogoro wote kwa pamoja, pamoja sana. Nafikiri Morogoro ni kati ya makabila yaliyokuwepo Tanzania, Morogoro ni kabila la Kiluguru bado lina machifu. Kwa hiyo nimewashukuru kwanza machifu wa Morogoro, Waruguru kunipa ushirikiano kwa pamoja. Kwa hiyo tushirikiane kuomba dua, tuwe na afya kama leo, tumuoneshe Kanda Kabongo kwamba Morogoro ina uwezo gani, inawezekana Morogoro kuwa ya blue.
Mbali na hilo pia pambano ambalo linatabiriwa kuwa na vita kali ambayo haitakuwa na mwamuzi hapo kesho ni kati ya wale wawili ambao wamekuwa na ugomvi wa muda mrefu, Daniel Mwanafyale pamoja na Joseph Mchapeni, mmoja kati ya pambano ambalo linatarajiwa kuwa na vitasa vikali na kila mmoja ana shauku ya kushuhudia pambano hilo. Sasa mabondia hao pia mara baada ya kupima uzito wamezungumza na wadau na mashabiki ambao wamefika katika eneo la tukio.
Huyu kakimbia mwenyewe. Kwa weight siku zote ndakizingatiwe. Zee weight ndakizingatiwe kwenye mchezo. Utakiwa na nidhamu, kakimbia mwenyewe. Mimi nilikuwa namtaka ba mdogo. Mimi sijaelewa kucheza ngumi. Namtaka mpaka kesho. Mwambie apunguze weight. Weight hiyo saini. Ndio cheza naye.
Oya Mwanafyale, mimi sina ufagio, mimi nakufagia. Oya Mwanafyale, mimi kipara iko na kipasua. Alafu akitoka huyo anakuja Mtabazi. Wote.
Upande wa wanawake, lakini pia bondia Grace Mwakamele kutoka Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia naye amepima uzito dhidi ya Asha Ngedere. Ni moja kati ya pambano ambalo linatarajiwa kuwa na upinzani mkali, huku bondia kutoka Mbeya City Mwanne Haji pia amepima uzito na kuzungumza na mashabiki. Yeye anasema karibuni kesho kwa ajili ya kushuhudia burudani ya masumbwi. Zaidi ya mapambano 9 kesho yatashuhudiwa hapa katika ukumbi wa F2 Florida Msamvu mkoani Morogoro, ambapo burudani kesho itafanyika. Pengine itakuwa ni mara yao ya kwanza kushuhudia historia hii ikiandikwa, lakini pia itapambwa moto na tukio la uso kwa uso ama face off kati ya bondia Twaha Kiduku na Dulla Mbabe, ambao wao ni kuelekea pambano lao la tarehe 20 Agasti. Wao watapigana Ubungo Plaza, Dar es Salaam. Zoezi la kupima uzito limekamilika hapa Msamvu mkoani Morogoro, na mabondia wote wamepima uzito, ishara ya kwamba kesho pambano lipo na tutashuhudia burudani kutoka hapa mji kasoro bahari Morogoro. Mabondia mbalimbali wamejigamba, lakini usisahau Mwanafyale na Mchapeni ni moja kati ya pambano ambalo Kesho linatazamiwa kuwa na ubabe wa hali ya juu. Kwa hivyo tunashuhudia vitasa kesho katika pambano la face off, bila kusahau Twaha Kiduku na Dulla Mbabe wao watakutanishwa uso kwa uso ili kugombania ile crown mpya mtoa roho ambayo wao wataenda kupanda ulingoni tarehe 20 mwezi wa 8 kwa ajili ya kugombania gari hilo. Kwa hiyo zoezi hapa limekamilika na kesho mapambano yote yanafanyika katika ukumbi wa F2 Florida, hapa jirani kabisa na stendi hii ya Msamvu, ambapo utashuhudia burudani, visasi, utashuhudia damu ikimwagika ulingoni. Mimi nikiripoti kutoka hapa mkoani Moro Town, hii ni Medani TV Peak Time Media. Jina langu naitwa Florian Rutaihwa.